Tukiachana na Waluguru, kabila lingine ni Wakaguru. Wakaguru au Wakagulu ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika mkoa wa Morogoro, ambako wako zaidi ya wilaya ya Kilosa na Gairo. Ni mojawapo ya makabila makuu katika mkoa wa Morogoro, na pia wako katika mkoa wa Dodoma, na hasa wanatanuka zaidi maeneo ya Handeni. Mtawala wao hujulikana kwa jina la Mundewa. Ukifuatilia masimulizi ya wazee, hususan wakati wa sherehe za kumaliza msiba Mwindiki, yanayoonyesha kuwa Wakaguru walitokea maeneo ya Rwanda na Burundi ya sasa. Walitoka maeneo hayo kutokana na ukame uliokuwepo na matatizo mengine ya kivita. Walipita maeneo mengi ikiwemo Konongo, Ukimbu mkoani Rukwa. Baadaye walipita maeneo ya mkoa wa Singida hadi wakaingia Rundi kusini mwa Mpwapwa. Baada ya kuishi hapo kwa muda, waliparamia milima ya Rubeho, lakini bado walikuwa na mawasiliano makubwa na watu wa Konongo. Katika kuzunguka hapa na pale huku milimani ndipo zilipojitokeza koo mbalimbali za Wakaguru kutokana na matukio mbalimbali yaliyokuwa yakiwapata wanawake. Kwa msingi huo, Wakaguru kama Waluguru, Wakutu, Wazaramo, Wakwere wanafuata mfumo jike, yaani ukoo wa mama ndiyo unaoongoza familia na watoto wote wanahesabiwa kuwa wa ukoo huo. Kwa mfano, wa ukoo wa Mbingo ulipatikana baada ya wahenga kukanyaga maji yaliyokuwa yanazungusha Gagubiga kwenye mto Mkondoa. Katika karne ya 18, mnamo mwaka 1776, kabila la Wakaguru lilikuwa linajulikana uwepo wake ikiwa na mila na desturi zake ambazo ndizo miongoni mwa dira kuelekeza jamii katika makuzi mazuri. Vipengele vinavyohusisha mila na desturi za Wakaguru ni kama vile jando na unyago, tambiko na uchawi, kumaliza misiba, mwindiki, kuzikana, ujenzi wa nyumba, ngoma za jadi na michezo, kusalimiana, elimu, ufundi, biashara na uchumi, kilimo na mazao, ndoa na mahari, ulinzi na usalama, ufugaji na utawala, pamoja na kadhalika. Kufikia sasa zipo mila na desturi ambazo zinaendelezwa wakati nyingine zimeachwa kutokana na maendeleo ya kisayansi na teknolojia pamoja na kuingiliwa na tamaduni nyingine. Humu huchambuliwa kwa undani kidogo ili kufahamu utamaduni wa Wakaguru tokea mwanzo na kuona mila zipi zinatakiwa kuendelea na zipi zipigwe vita kwa maana zimepitwa na wakati. Jando na unyago. Jando na unyago ni mfumo wa jadi yanayotolewa kwa vijana wa kiume na wa kike kuandaa kwa maisha ya utu uzima. Mafunzo haya yaliambatana na kutahiriwa au kukeketwa. Mafunzo haya yalitolewa kulingana na kitivo. Kwa mfano, kitivo cha jando ni mafunzo kwa vijana wa kiume na unyago ni kitivo cha mafunzo ya vijana wa kike. Yote yakiwa na lengo la kuwaandaa vijana kuingia maisha ya utu uzima. Jando ni kitendo cha kupeleka vijana wa kiume suna kwa lengo la kuwatahiri na kuwapa mafunzo ya jadi kulingana na utamaduni wa kabila husika. Jando la asili la Wakaguru lilikuwa kama ifuatavyo. Siku moja kabla ya kutahiriwa, kijana wa Luko walinyolewa nywele za kichwani kugetigwa kama ishara ya kuandaa wali, na hapo ngoma za jadi zilipigwa usiku kucha, ngoma ya mugono, yaani mpaka siku ya tukio. Ngoma hizi ni kama vile mkwaju ngoma, igubi, kayamba, kabati mdumange, shilanga au nyinginezo.
Ngoma hizo zilipigwa zote au baadhi kutegemea na uamuzi au uchumi wa mwenye sherehe, kwa sababu walioalikwa walikula na kunywa pombe bure kwa gharama za mwenye sherehe. Siku ya tukio alfajiri, kila kitu kilikuwa kimeandaliwa na pembe ya mnyama Igunda ilipigwa kuashiria shughuli imeiva. Tofauti na kipindi hiki ambapo jando linaweza kufanyika kwa kutahiri hata mtu mmoja, tena mambo yakaenda kisasa. Kutahiri hospitalini. Zamani Wakaguru waliwatahiri vijana wakiwa wengi, tena walikwisha balehe na kwa kikundi. Labda ikitokea yupo mmoja tu katika familia au ukoo. Hivyo siku hiyo wali walikusanywa na kupelekwa sehemu ya tukio palipoitwa Kuchibalu. Walikusanywa sehemu moja ili kumrahisishia ngariba kuweza kufanya kazi yake sehemu moja. Walipokuwa wanasindikizwa kuelekea sehemu ya tukio, walifungwa nguo lubega bila ya nguo zaidi, huko wakisindikizwa na nyimbo ikiwemo Namutema na majele sombwe ea, namutema na majele sombwe ea. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio Kuchibalu, vijana waliingizwa kwenye chemba ya sehemu maalumu ya kutahiri tayari kwa kusubiri ngariba ambaye alikuwa wa kijadi pia, si daktari wa kisasa wa hospitalini. Wakati ngariba alipokaribia sehemu ya tukio, pembe ya mnyama ilipulizwa kwa nguvu kuashiria mtaalamu amefika. Kwa wale waoga, ulikuwa ndio wakati wa kujikojolea. Muda huo nyimbo mbalimbali ziliimbwa na ngoma ya Igubi kupigwa ikiwa na wake kwa waume. Ngariba alipoingia alikuwa hana salamu na mtu, na mara moja akiingia walikokuwa wali ili shughuli Luanda. Hapo wanawake hawaruhusiwi kuingia kuona, ila wanaume tu, tena hata wanaume ambao hawajatahiriwa almaarufu wala John hawaruhusiwi kuingia na kuona tukio. Kama iligundulika kuna mwanaume hajatahiriwa na anashuhudia tukio, hakutolewa nje, bali alikamatwa kwa nguvu na kutahiriwa, hata kama wazazi au walezi wake hawakupanga iwe hivyo. Aidha, ilikuwa ruksa kwa mtu huyo kuingia na kutaka kutahiriwa kwa hiari kigumila. Wakati wa kutahiriwa, vijana walipangwa katika mstari ili aanze mmoja afuate mwingine. Na kwa mila za Kikaguru, kama kuna mtu na mdogo wake, ilitakiwa aanze kutahiriwa mkubwa Chilongola, ndipo afuate mdogo. Na kama kulikuwa na watoto na mtu na dada yake, ilitakiwa watangulie kutahiriwa wadada wa baba munu, ndipo wafuate kaka Iwana. Na hii ilikuwa hivyo kwa sababu dada ndiye anaendeleza ukoo ukungugo. Shughuli ilianza kwa vijana mmoja mmoja kukamatwa na mzee au kijana mwenye nguvu. Hapo mtahiriwa alitolewa nguo iliyokuwa imefungwa lubega na kubaki kama alivyozaliwa na kukalishwa chini na operesheni kuanza. Wakati huo ngoma za jadi huko nje zinaendelea kupigwa ili sauti za wanaotahiriwa, hasa wanaolia kwa maumivu, yasisikike. Mfano wa wimbo kama vile chailaila chelele ichibadia chailaile chelele, chailaila chelele ichibadia chailaila chelele, chailaila chelele ichibadia chailaila chelele. Operesheni kwa kila mmoja ilifanyika kama dakika 3 kwa kutumia kisu kidogo kinachoitwa lumo, na ilifanyika kwa uchungu mkali, kwani zamani Wakaguru walitahiriwa bila ganzi za kutuliza maumivu. Hii ilipima ukomavu, kwani ikitokea akatahiriwa bila ganzi na usilie, ulionekana ni mwanamume mkomavu.